Jeshi la polisi limesema litaendelea kutumia TEHAMA na mifumo katika kupambana na uhalifu wa kimtandao hapa nchini kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia na ulimwengu wa sasa ambao wahalifu wamekuwa wakiutumia kutenda uhalifu. Hayo yamesemwa hii leo na mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam DPA, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Dr. Lazaro Mambosasa wakati akipokea kompyuta kutoka kwenye kampuni ya Sura Technologies Companies Limited, ambapo amebainisha kuwa kompyuta hizo zitasaidia katika ufundishaji kwa askari walioko katika mafunzo. Dr. Mambosasa amebainisha kuwa kompyuta hizo ni za kisasa ambazo zitawasaidia wakufunzi katika kufundisha wanafunzi waliopo katika chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam DPA, huku akitoa rai kwa wanafunzi kutumia vifaa hivyo vizuri ili kuwanufaisha katika kupata mafunzo ya TEHAMA ambayo ndiyo dira ya dunia kwa sasa.
Jeshi la Polisi na hasa chuo chetu ambavyo kinaendelea kuwekeza katika masuala ya utendaji kupitia TEHAMA, ufundishaji kupitia TEHAMA pia. Na sasa namshukuru kwa niaba ya jeshi na kwa niaba ya chuo pamoja na maafisa wenzangu nilionao hapa. Tumeshukuru sana kupokea msaada huu. Msaada huu si mdogo hata kidogo. Hizi kompyuta zilizoletwa ni za kisasa kabisa, lakini zitaenda kusaidia katika kuendelea kutoa mafunzo na kuendelea kufanya kazi kupitia sayansi hii ya TEHAMA.
Ramadhan Redi kwamba amenipa nije niwasilishe kutoa kompyuta kwa ajili ya mambo ya ICT, kwa sababu vijana wetu walio kozi ya polisi sasa hivi inahitaji kujiendeleza mno kwa mambo ya ICT. Kwa hiyo tumeona kwamba tutoe hizi donation kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu ili waendane na mfumo ya kisasa ya kiteknolojia.
Kompyuta hizi kwetu ni msaada mkubwa, zitaweza kutusaidia katika maandalizi ya masomo kwa ajili ya wakufunzi, lakini pia zitaweza kuwasaidia wanafunzi wanaohudhuria kozi zote zilizopo hapa chuoni kuweza kuzitumia katika kazi zao za aina mbalimbali, na hasa tukizingatia kwamba kuna mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia, ambapo sasa tunahama katika utendaji wa kianalogia na sasa tunaingia katika utendaji wa kidijitali. Na hata hivi karibuni afande mkuu wa chuo ameweza kuzindua website ya chuo ambapo shughuli zote za chuo zitafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa hizi kompyuta zimekuja kwa wakati ambapo watu wote au wafanyakazi wote wa chuo hiki tutaweza kuzitumia.